Kwamba hili jambo lipo sehemu salama. Jopo la mawakili wa klabu ya Yanga unafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunarekebisha hii sintofahamu. Wahusika wote watakaogundulika kuwa nyuma ya hawa mabwana wanaotumika kuvuruga amani ya klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ally Said, basi sisi hatuna cha kufanya zaidi ya kuwapeleka kwenye mkutano mkuu wa wanachama.
Mkurugenzi wa sheria wa Yanga Simon Patrick amesema kuwa klabu imegundua walalamikaji Juma Ali na Godfrey Mwaipopo walifungua kesi wakitaka rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said na viongozi wengine waachie ngazi. Waligushi sahihi ya klabu, sahihi ya Mama Fatuma Karume na sahihi ya Jabiri Katundu ili kushinikiza mahakama iwape ushindi na iridhie wapewe timu na mali zote za klabu waendeshe wao. Akiongea leo Julai 17 jijini Dar es Salaam, Simon amesema watu wawili ambaye ni Juma Ali na Godfrey Mwaipopo wanaojiita ni wanachama wa Yanga Novemba 2022 walifungua kesi katika mahakama hakimu mkazi Kisutu. Kwenye kesi hiyo, msingi wa madai yao yalikuwa wanadai hawalitambui baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga na kutokana na kutoitambua katiba ya 2010 ambayo haijasajiliwa na RITA, wanadai wanachama wote sio halali. Hivi viongozi wote wanachama ambao wote waliingia kwa mujibu wa katiba mwaka 2010 ni batili, wakimaanisha kuwa rais wa klabu Engineer Hersi Said, makamu wake na viongozi wote wanachama wao ni batili, na wameiomba mahakama kuwaondoa katika uongozi. Na la tatu, walikuwa wanataka kazi zote zinazofanywa na viongozi hao zisitambuliwe na zitambuliwe kama ni batili na wapewe mapato na matumizi yote. Na hapa tumsikilize mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick akifunguka kiundani juu ya taarifa hizi ambazo kuanzia siku ya jana zimekuwa zikiendelea katika klabu ya Yanga na tumeona mengi akizungumza kupitia mitandao ya kijamii. Na kingine ambacho amekizungumza kufuatia sakata hili la walalamikaji Juma Ali na Godfrey Mwaipopo kufungua kesi hiyo mahakama ya Kisutu na kumtaka rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said na viongozi wengine waachie ngazi. Pia amesema klabu imegundua kuna watu ambao wanawatumia watu hawa ambao wako nyuma ya watu hawa ambao wamefungua kesi na lengo ni kuvuruga amani, na tayari klabu kwa kushirikiana na vyombo vya usalama wameanza kufanya uchunguzi ili kuwabaini watu ambao wako nyuma ya watu hawa.
Wahusika wote watakaogundulika kuwa nyuma ya hawa mabwana wanaotumika kuvuruga amani ya klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ally Said umeelekeza kwamba baada ya uchunguzi kuwa umefanyika tukaweza kuwabaini hawa watu, basi sisi hatuna cha kufanya zaidi ya kuwapeleka kwenye mkutano mkuu wa wanachama kama watakuwa ni wanachama halali, na wanachama waweze kuchukua hatua stahiki. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, nipende kuwatoa wasiwasi kwamba hili jambo lipo sehemu salama na jopo la mawakili wa klabu ya Yanga unafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunarekebisha hii sintofahamu, na tuna uhakika kuja kufika wiki ijayo ili swala litakuwa limeshaisha na haki itakuwa imeshatendeka. Ni kwamba sisi kama klabu ya Yanga tulipata taarifa hii mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 ndio tulifahamu ili jambo kwamba linaendelea kwenye mahakama ya Kisutu, na ndipo pale pale tulipoweza kupeleka maombi ya kupitia faili la mahakama kuweza kujua kitu gani kiliendelea na tuweze kujiridhisha ili kusudi tujue hatua gani tunachukua. Kwa sisi hatukuwa tunafahamu, kwa sababu nimesema kwamba hawa watu wali impersonate. Ilivyokuwa ikitolewa nyaraka ya mahakama ipelekwe kwa wahusika, alikuwa anaichukua mzee Abedi akidai kwamba yeye anawakilisha viongozi wote ambao nimewataja. Na ndio maana kama umeona hapa nilivyosema kwamba ni mmoja wa watu ambao wanahusika na jinai ya kufoji sahihi za hawa watu waliompa, akidai kwamba amempa mamlaka ya kuwawakilisha. Hii kesi kwa sababu ilikuwa inafanya kama strategy, yani ilikuwa ni collusion, ni kwamba watu walikaa, ilikuwa kitoka ile samasi anashika mtu anaitwa Mr. Abeid. Mr. Abeid tayari kashatengeneza nyaraka kwamba yeye ndo anawakilisha hao watu wote watatu. Kwa anavyokuwa mbele ya mahakama, mahakama inamwamini kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umewakilishwa, kumbe sio mtu ambaye ni halali ameteuliwa na klabu ya Yanga kuwakilisha. Kwa sisi kama klabu ni ngumu kujua, kwa sababu sama si huwa zitangazwi kwenye vyombo vya habari unless kama watu wanakuwa wapatikani. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga hatukuweza kujua Mpaka tulivyoweza kujua tarehe 10 mwezi wa 6. Katiba zote za taasisi za michezo hazisajiliwi RITA. Katiba zote zinasajiliwa chini ya Baraza la Michezo la Taifa, na wao ndio wana mandate ya kukubali au kukataa kusajili katiba. Na katiba ya mwaka 2010 sisi ndo tumeikuta wakati tunaingia kwenye uongozi, na tulivyokuta tulienda kuchukua nakala yetu ambayo iko certified kutoka kwenye Baraza la Michezo la Taifa, na ile katiba ndio inayotambuliwa mpaka huko RITA. Kwa hiyo hiyo katiba iko halali na inatambulika na inatumika mpaka pale tulivyoweza kubadilisha tukawa na katiba ya mwaka 2021. Swali lako la mwisho ni kama maombi yetu yatakubaliwa. Yes, kwa hoja za msingi ambazo nimezitoa kwamba kulikuwa kuna kugushi sahihi, kulikuwa kuna udanganyifu, kulikuwa kuna collusion. Tuna imani mahakama itatenda haki, kwa sababu mahakama inatenda haki baada ya kuwa imesikiliza pande zote mbili, na mtu yeyote atakayeweza kuwa na hoja zenye mashiko basi anatendewa haki na mahakama. Na sisi tuna imani na jopo letu la mawakili kwamba hoja zetu zina mashiko na hakuna mtu anaweza akasimama kuzijibu. Hivyo basi tuna imani 100% kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu itatutendea haki. Tumesema kwamba tulichokigundua, hapakuwa na wito wowote ambao umesainiwa na klabu ya Yanga kupokelewa, ila tulichogundua kwamba nyaraka zote ambazo zimekuwa zikitoka, kwa sababu mtu anayepeleka kesi mahakamani ndio huwa anapewa nyaraka zote, bwana mpelekee mtu naye mdai. Kwa hata ikitoka summons anapewa yule mtu aliyekupeleka mahakamani, mpelekee huyu bwana anayefanyaje, anayekudai. Kwa sababu nimesema ilikuwa ni collusion, huyo mtu alikuwa ileti klabuni, anayepeleka kwa bwana Abedi. Bwana Abedi anaisaini, amepokea, akijiwakilisha kama yeye ndio mwenyekiti wa baraza la wadhamini la Yanga, na akijiwakilisha kama yeye ndio mwakilishi wa Mama Fatuma Abedi Karume, na yeye ndio mwakilishi wa Mzee Jabir Katundu. Kwa maana yake akipokea akasaini, mahakama inakuwa haina doubt, inasema hichi kitu ni halali na endelea na kesi. Na ndio maana kesi walivyokuwa kiendelea wamefanikiwa kupata hukumu walioipata. Kwa hiyo tulichokiomba ni kuongezewa muda, ni kitu ambacho kinafanyika ndani ya siku moja, tutaitwa, tutasikilizwa na muda tutapewa. Na tutakapopewa muda moja kwa moja tutaweza kuomba mapitio na maamuzi haya yataweza kubatilisha. Lakini kwa sasa hivi uongozi wa klabu ya Yanga wala hauna shida yoyote ya uhalali wake, kwa sababu hawa watu kikubwa technical wanachokidispute, wana dispute sana sana uhalali wa baraza la wadhamini, kwa sababu Engineer Hersi Said sio mjumbe wa baraza la wadhamini, yeye ataendelea kutekeleza majukumu yake pamoja na kamati ya utendaji. Na kingine ambacho labda ningependa nikusaidie tu kwa faida ya uelewa wa wanachama wote, hawa watu pia nadhani ni swala la uelewa tu, kwa sababu hata wajumbe wa baraza la wadhamini hawachaguliwi na mkutano mkuu kama walivyoenda kuimislead mahakama. Wajumbe wa baraza la wadhamini wanateuliwa na kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo basi hata hawa walichoenda kukiomba ni kitu ambacho hakipo. Kwa hatuna wasiwasi wote kwamba viongozi wetu watabaki kuwa halali, na Excom yetu ndio wana mandate ya kuwateua wajumbe wa baraza la wadhamini, na hawa wajumbe wa baraza la wadhamini waliteuliwa na kamati hiyo hiyo ya kamati ya utendaji. Kwa ukaenda kuomba mahakama kwamba ibatilishe wakati ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wa Excom, unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo viongozi wetu watabaki kuwa halali na wataendelea kutekeleza majukumu yao. Labda kama wanachama wataamua kwamba wale mabwana wawili tuwakabidhi timu, basi tutaweza kuwasiliana na ndugu yetu Ali Kamwe awatafute, awakabidhi ofisi, sisi tutaendelea na majukumu mengine.